Jamani, kama ni mchawi naomba uje hapo ujisalimishe. Wachawi wawe vichaa. Kama ni mchawi njoo hapa mbele haraka sana. Kuna mchawi. Kama wewe ni mchawi ulifundishwa au ni mchawi unayejijua, njoo hapa mbele. Aidha ni mtoto mdogo, hata kama wewe ni mtoto unafundishwa uchawi na ukaambiwa usiseme, njoo. Na hesabu mpaka 7 huo umeshakuja. 7 ikiisha unaenda kufa au unakuwa kichaa. Haya, tulia. 1, kama ni mchawi jisalimishe. 2, kama ni mchawi jisalimishe. 3, kama ni mchawi jisalimishe. 4, kama ni mchawi nikifika 7 unaanguka unakufa. Nimekuja na upako mkali sana leo. 5, kama ni mchawi jisalimishe. 6, kama ni mchawi jisalimishe. Jamani, mara ya mwisho. Aje, okay, ametokea. Bahati yako. Bahati yako. Yaani bahati yako. Ungekufa au ungekuwa kichaa.
Nabii wa Mungu, binti huyu anasema kwamba alifundishwa uchawi na bibi yake.
Aha, hapo napapenda hapo. Napapendaga. Yaani bila mchawi kupigwa jamani, sijisikii raha. Yaani alafu ukija hapo unaongea tu, maana ulikuwa uwe kichaa. Na upakoni umetoka nao Dodoma. Yaani bila mchawi kujisalimisha sina amani. Na uhakika kwenye kusanyiko kama hili wachawi hawakosi. Nina uhakika kwenye kanisa lenu hilo huko, hilo kanisa hilo kuna mchawi ila hamsemi. Sasa mimi nawasema kwa njia ya radio, kama kanisa lenu lina mchawi, kufa kwa moto kwa jina la Yesu.
Kufa!
Najua askofu wako hana shida na wachawi, anawaacha tu. Mimi nampiga kwa niaba ya askofu wako kwa jina la Yesu.
Amina.
Uende na amani nini wakati kuna wachawi makanisani? Haiwezekani. Hey. Unasema uongee kwa sauti na uongee kwa nguvu, usifiche.
Kwa jina naitwa Sarafina.
Unaitwa Sarafina. Kama unaitwa Sarafina nawe badilisha jina. Unaitwa
Sarafina.
Sarafina. Sarafina. Una umri gani?
Miaka 16.
Miaka 16.
16.
Kabila gani?
Mwaya.
Mwaya. Oh. Mwaya. Aha. Sarafina Muhaya, okay? Sasa Sarafina Muhaya, unasema ulikuwa unafanyaje?
Nafundisha uchawi na bibi yangu.
Ulifundishwa? Ulifundishwa nini? Sikusikii.
Nalifundisha uchawi na bibi yangu.
Ulifundishwa uchawi na bibi yako.
Na bibi yangu.
Uchawi ulikuwa unafanyaje?
Tulikuwa tunapaa.
Mlikuwa?
Tunapaa.
Kwa sauti.
Tulikuwa tunapaa.
Mnapaa. Mnapaa na nini?
Na ungo.
Na ungo. Oh. Mnaenda wapi?
Tunaenda makaburini.
Mnaenda?
Makaburini.
Mnaenda makaburini. Kufanyaje?
Kufufua watu waliokufa.
Kufufu?
Watu waliokufa.
He? Jamani, yani huyu alikuwa amekaa karibu na wewe, umuoni? Ndio maana shetani alipenda hili kanisa. Kwa sababu wachawi wakishaona sasa tunazidi kuwabugudhi, wanatugeuzia kibao sisi, wanasema hey, yule jamaa ni mchawi. Sisi tutawapiga. Mchawi hawezi kumuua mchawi mwenzake hata siku moja. Sasa kwa hiyo ulikuwa unapaa. Mlikuwa mnapaa kuanzia wapi mpaka wapi?
Tulikuwa tunapaa kuanzia kutoka kama mjini, Kutoka kama mjini mpaka Kiloleli.
Kupaa wapi? Kutoka mjini mpaka Kiloleli. Mnapaa. Ehe.
Ndio tukawa tunaenda kuchimbua makaburi, akanionyesha jinsi Ya huko vijijini.
Makaburi ya wapi? Vijijini. Mkichimbua makaburi mnachimbuaje ya makaburi? Yaani mnachimbua watu waliokufa afu mnawafanyaje?
Akawa ananionyesha jinsi ya kuchimbua watu waliokufa.
Mnachimbua watu waliokufa. Na baada ya hapo
ananena maneno fulani hivi, anaota kucha ndo
ananena maneno fulani alafu
anaota kucha ndo anaanza anashika hivi chini ananilia nanili kaburi inapasuka.
Kaburi linapasuka. Yaani akinena maneno fulani alafu anaota kucha huyu bibi yako.
Eh? Bibi anaota kucha. Alafu kucha zinakuwa ndefu kiasi gani?
Yaani zinakuwa ndefu kaa hapa.
Ndefu mpaka hapa. Alafu anachimba, anafanyaje kaburi?
Anachoma katikati.
Anachoma kaburi katikati. Alafu inafanyaje?
Inapasuka.
Likipasuka kunatoka nini?
Unatoka moshi.
Moshi. Na baada ya moshi
Ndio anaanza kuniambia jinsi ya yaani akija kufa yeye ataniachia amenirithisha.
atakuachia kurithishe. Kwa sababu mlikuwa mnafukua makaburi, mnakula nyama, mnafanyaje?
Tulikuwa tunafufua makaburi, tunakula nyama. Tunakula nyama.
Uliokula nyama? Mliokufua makaburi mangapi? Kufukua manne.
Manne.
Yalikuwa ni watu aina gani? Wanaume, wanawake au wanaume?
Wanaume. Na tulishashiriki kumuua baba mume wake ambaye ni babu.
Mliokumuua
Mume wake ambaye ni babu.
mme ambaye ni babu, mlimuua. Mlimuua kwa njia gani? Ha? Anatetemeka kwa sababu inatisha. Alikuwa mlimuaje?
Bibi
Bibi huyu. Sema ulikuwa uwe kichaa.
aliniambia hivi nikachukue fimbo yake ambayo alikuwa anatembelea babu, nikaitandike kaburini.
Fimbo yake huyo bibi. Ukaitandike kaburini, sikia hesabu hizo. Baada ya kuitandika kaburi,
Na mimi nikaichukua nikaenda kuitandika kaburini.
ukaenda kutandika kaburini,
Ugomvi ukatokea usiku.
ugonjwa ukatokea usiku, ugomvi.
Ugomvi. Sasa ilivyotokea bibi akamng'ata babu hapa kwenye ubavu.
Akamng'ata. Akamng'ata kwenye ubavu.
Kumng'ata akaanza kuoza sehemu za siri.
Akaanza kuoza sehemu za siri.
Ndio mpaka hapo akafa, akawa anamtesa.
Baada ya hapo akaja akafa. Baada ya muda gani? Baada ya kumng'ata,
Akaja akafa baada ya miezi 5.
baada ya miezi 5. Sasa alipomuua mume wake alipata faida gani?
Alifurahi, tulifurahi wote.
Mlifurahi wote wakati babu kafa. Ona wachawi, nyie mnalia, wenzako wanafurahi. Sasa faida yake nini? Mlipata faida gani? Faida
Tulichukua damu yake.
damu yake mkaipeleka wapi?
Tukaenda kumnywesha mtoto wake wa kiume ambaye ni babangu.
Mkaenda kumuosha mtoto wake ambaye ni baba yako, kumnywesha.
Kumnywesha. Alikuwa kisiwani, tukaenda kumnywesha.
Kumnywesha.
Tulivyomnywesha basi mambo kwa baba akaanza kubadilika, akatoka kisiwani na kumpiga mamangu, kumfukuza.
Ndio.
Mimi nikaenda kwa bibi tukawa tunafurahi.
Mkawa mnafurahi tu. Yaani mkiharibu nyie mnafurahi, watu wakiharibikiwa nyie mnafurahi.
Bibi ndo akaniambia hivi kwamba mjukuu wangu, unaona uchawi naufundisha, ukikua mimi nikija kufa nitaacha nimekurithisha kila kitu.
Ndio. Bibi amekufa sasa.
Bado yuko hai, babangu ndo ameshakufa.
Baba yako akaja akafa. Nani aliyehusika kumuua sasa?
Mimi na bibi.
Mlienda kumuua. Mkamuaje baba yako?
Babu, bibi
Sasa kwa nini ukuona uchungu ni baba yako alafu mnaenda kumuua? Ukusema hapana baba yangu aliyenizaa.
Hamna nilikuwa nafurahi.
Eh? Ulikuwa unafurahi? Sasa una roho gani ya kufurahi baba yako unamuua baba yako? Mlimfanyaje baba yako? Baba yako mlimwekea nini?
Tukaenda, nikawa naambia dogo zangu kwa chakula tutakachopika mama msikile, mche kula cha huku kwa bibi. Tukiwa tunapika, bibi anaweka dawa fulani kwenye chakula, ndio tunaenda kula wote. Mama anapika chakula hatukili sisi. Sasa baba ndo akatoka huko kisiwani akaja akampiga mama na kumfukuza, tukafurahi. Alafu mama tena akarudi nyumbani. Kurudi nyumbani tena baba akatoka kisiwani na kumpiga, akaondoka. Kuondoka mara mwisho bibi akaniambia hivi, acha shule, usiende shule. Maana babako alishia darasa la 4 na wewe ishia darasa la 4. Ndio nikaacha na mimi shule, matatizo yakaanza kutokea, nikaanza kuota
Unaota?
kuugua miguu, miguu inatoa usaha.
Hakukusaidia bibi yako mchawi?
Akanitelekeza.
Akakutelekeza tena. Utumishi wa shetani huu.
Mamangu ndo akaanza kuhangaika, akaenda kwenye mahospitali.
Baba yako alikufaje? Alifanyaje?
Babangu akawa hana hata hataki familia yetu, hataki kumuona mama.
Okay, mwisho alikufa baba yako?
Alikufa kwa ugonjwa wa kutatanisha.
Alikufa. Ugonjwa wa kutatanisha.
Aliota mbegu hapa katika ubavu wake, sasa kilikuwa kionekani ni ugonjwa gani.
Nani aliyemuua sasa?
Bibi yangu na mimi
Na wewe mlimwekea nini?
Tulimwekea kwenye ile damu tulimwekea sumu.
Mlimwekea dawa. Hivi unayoongea ni kweli au umetumwa?
Ni kweli.
Ni kweli.
Utajuaje ni kweli? Utajuaje ni kweli? Eti haya anayoongea ni ameyapanga, ameyatunga au yana ukweli kidogo? Eti tunaongea ni kweli?
Ni kweli.
Mimi sijui, maana amesema mwenyewe. Sasa
Baba nabii, naomba nifungue.
Funguliwe. Hivyo wachawi wako hawapo?
Nimechoka kuteseka.
Okay, na anateseka na ameshafanya uchawi kasha. Umeshaua watu wangapi?
Tuliwa watu wawili, babu na bibi na baba.
Hao vijana mjue kuwapitia vijana.
Tujai kuwaua.
Ah, basi. Haya, nyosha mikono yako, simama juu kila mmoja, rusha moto. Kama kweli ni mchawi, kufa. Tayari tumeshalisa. Mtu mmoja ameshangaa, nimempiga kwa huku nyuma, akaenda akaanguka, wakajua anavunjika meno. Hayo ndio maskadi ya kiroho hayo. Na utashangaa hata ametoka hapo mzima hata hajaumia. Eti anatoka damu. Eti angalia watu. Unatoka damu?
Hapana.
Ndio utashangaa. Oh, umeumia?
Hapana.
Hajaumia. Sema fire!
Fire!
Sema fire!
Fire!